Haya, kuna jambo hili hapa linasikitisha kidogo. Huyu mama anasema amenyang'anywa mtoto. Yeye alikuwa na mapacha, alipotoka kujifungua hajamuona mwingine. Yuko wapi? Yuko wapi huyu mama? Yuko wapi huyu mama?
Mama aliyenyang'anywa mtoto yuko wapi?
Anaitwa Gabriel. Taarifa imetolewa na mwenyekiti, alifunguliwa watoto wawili akakabidhiwa mmoja tu, na tatizo hilo halijajulikana. Gabriel Mkwiti yuko wapi? Hebu tuambie.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwanza napenda kushukuru kwa sababu umefika hapa. Imekuwa kama nyota njema sana kwetu, kwa sababu unaweza ukatusaidia kidogo tukawa tuna kama binadamu vile. Mimi ni mzee wa miaka 60, lakini mke wangu amepata ujauzito akaenda kujifungua wilaya ya Nkasi mwezi wa 10. Alipokwenda wilaya ya Nkasi kujifungua, alijifungua mapacha na vielezo vipo, lakini alikabidhiwa mtoto mmoja, na alipokuwa akihoji mtoto wa pili walipokea sana, na hii tabia wauguzi wanayo sana. Lakini aliporudi alikuja kuniambia kwamba bwana, mimi nimejifungua watoto mapacha na kadi ni hapa, lakini nimekabidhiwa mtoto mmoja. Kwa kuwa mimi nimeparalyze kutokana na uvuvi, niliondoka nikaenda kwa dokta mkuu hapa ili kuweza kutambua nini kilichofanyika pale, anaitwa Dr. Mgasa. Lakini nilipomweleza hiyo mwezi wa 10 akaniambia hivi, ngoja nitalifanyia kazi, lakini usimweleze mtu yeyote mpaka tuwe tumepata ufumbuzi. Lakini toka hicho kipindi mpaka kufika Ijumaa wanasikia wewe unakuja, ndipo nilipowaona wamekuja nyumbani kuchukua upelelezi. Na walipotoka nyumbani hiyo Ijumaa waliniambia mpaka kufika Jumatatu tutakuwa tumeshakupa majibu. Lakini nilipofika, kabla haijafika Jumatatu, Jumamosi nikapokea simu kutoka kwa dokta mkuu wilaya ile, anasema mnahitajika leo leo mpande wilayani. Nikamwambia kulingana na jiografia nilionayo na hali ya nyumbani kwangu, mimi sina pesa, ni mlemavu kwa sasa, ninaomba unipe muda. Akasema basi Jumatatu. Jumapili wamepiga simu kwamba kwa sababu Jumatatu waziri anakuja, tufanye Jumanne baada ya waziri kuondoka. Nikasema kwa nini mnasema waziri aondoke ndipo mtuzungumzie hilo swala? Wakasema swala hili ni swala ambalo linaweza likamfukuzisha mtu kazi, kwa hiyo inatakiwa tukae chini. Nikasema sawa. Jana wamekuja hapa wakaniita kwenye ofisi ya mwenyekiti, ndio tukae tuongee tumalize haya mambo. Nikasema mimi nitakaje kwenye ofisi, nimeleta ripoti toka mwezi wa 10, hamjapeleka polisi, hamjapeleka kwa kiongozi yeyote wa serikali. Na kujaje kukaa na nyinyi chini hapo kwenye ofisi ya mwenyekiti, kwa nini msipeleke polisi? Nikamwambia jambo hili siwezi kukaa peke yangu mimi na mke wangu tu, alafu nyinyi mko wote hao na ni upande mmoja tu. Naomba niite ndugu zangu na marafiki zangu waje wasikilize hii kesi tunayoongeaje. Wakasema tutakupigia baadaye. Wakaondoka mpaka sasa hivi ninapokuja kuzungumza na wewe Mheshimiwa Waziri. Na mke wangu ni huyo hapa na mtoto mmoja tuliyepewa ni huyo wa kike. Wa kiume alibaki naye.
RMO yuko wapi? RMO yuko wapi? Hebu tuambie hili jambo unalijua?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ndio nalisikia kwa mara ya kwanza.
Mkuu wa mkoa hajaongea.
Sorry. Mheshimiwa Waziri Mkuu, ndio nalisikia kwa mara ya kwanza.
Na yule aliyepewa taarifa yuko wapi?
Ni mganga mkuu wa halmashauri.
DMO yuko wapi?
Asante Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa kunipa hii nafasi ili niweze kujibu changamoto za mzee wetu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nakiri kupokea changamoto ya mzee wetu siku ya tarehe 5 ambapo nilipata changamoto hii kupitia uongozi wa kata. Walikuja wakaniambia kuna changamoto tarehe 5 mwezi wa 3.
Tarehe 5 lini? Okay, tarehe 5 mwezi wa 3. Leo tarehe 10.
Baada ya kupata hizi taarifa nikabidi nichukue hatua ya kuweza kukutana na hii familia. Kwa hiyo hapo ambapo wanazungumza kwamba kuna watu walienda kumhoji, mmoja wapo nilikuwa ni mimi mwenyewe ili niweze kujiridhisha. Baada ya hapo nikachukua maelezo ya baba na mama, nikaenda kufuatilia kwenye taarifa zetu za hospitalini. Maana huyu mama alilazwa pale hospitalini tarehe 22 mwezi wa 10 2025, hospitali ya wilaya Kalambo, sio Nkasi kama alivyosema.
Hospitali ipi?
Baada ya hapo tarehe 23 akafanyiwa operation.
Kalambo.
Baada ya kufanyiwa operation, tukaangalia zile taarifa za operation ambazo mama huyu alifanyiwa hiyo tarehe 23, ilionyesha kwamba amejifungua mtoto mmoja mwenye kilo 3. Tukasema ngoja tujiridhishe kwenye taarifa zingine. Tukaangalia kwenye kitabu ambacho kiko wodini kinachorekodi taarifa za wazazi, kilionyesha kwamba amezaa mtoto mmoja kwa operation mwenye kilo 3. Baada ya hapo tukasema ngoja tuitishe kikao cha watumishi wote ambao waliweza kumhudumia huyu mama kutoka tarehe 22 mpaka anaruhusiwa. Baada ya kukaa huko kikao, tukaongea na madaktari na wale walimhudumia, ikabainika kwamba huyu mama ni kweli alijifungua mtoto mmoja. Baada ya hapo, siku ya tarehe 25 ambayo huyu mama alikuwa anaruhusiwa wodini, kuna mama mwingine kutoka kijiji cha Msanzi ambacho kiko kata ya Msanzi alijifungua watoto mapacha pale wodini wakiwa na uzito wa kilo 2.5 kila mmoja, wa kike na wa kiume. Kwa bahati mbaya, katika kuandika taarifa kwenye kadi ya mama yule nesi ambaye aliingiza zile taarifa yule mama wa Msanzi akaingiza kwenye kadi za mama huyu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, naomba nikanushe kwamba ni kwamba alipewa taarifa hospitalini kwamba ana watoto wawili na mmoja amefariki. Siku ambayo mimi nimeweza kuitembelea hii familia, tuliongea kwenye hali ya upole na urafiki. Waliniambia kwamba kutoka siku ambayo mama yuko hospitali hawakuambiwa taarifa yoyote ya uwepo wa watoto mapacha, ila mama alikuja kujua hizo taarifa baada ya mtoto wake kufikisha muda wa kwenda kliniki. Alipoenda kliniki akakutana na nesi, akampa hongera, akamwambia mama, hongera, una watoto wawili. Ndipo ambapo mama akaanza kushangaa, mbona mimi na mtoto mmoja? Ndipo dai la watoto wa mapacha likaanzia hapo, na sio kwamba alitambua swala hilo toka akiwa hospitalini, kwa maana kule hakukuwa na taarifa yoyote ya yeye kuwa na watoto mapacha zaidi ya kuwa kwenye kadi yake. Asante Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Wewe kadi ya kliniki ikiandika ina watoto wawili unakaa tu na mtoto mmoja?
Hapana Mheshimiwa Waziri Mkuu, nikiri kwamba
Si kadi imeandikwa, tunajuaje kwamba ilikosewa?
tumejiridhisha Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Sisi ndo tunaosikia hapa, tunajuaje imekosewa? Wewe na huyo nesi inawezekana mkajua hiyo, lakini sisi tunajuaje? Sisi tunajuaje?
Hata mimi Mheshimiwa Waziri Mkuu sikuwa najua hilo.
Ninyi hapa kwenu hamfanyagi vipimo kabla watoto wakiwa tumboni, hamfanyi?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, huyu mama kliniki yake alikuwa anahudhuria kwenye zahanati ambapo hakuna vipimo vya ultrasound ambavyo vingeweza kutuambia kwamba ana watoto wawili.
Hebu mrudishie baba.
Mheshimiwa, hawa wana tabia kulindana na ile nafahamu na muda mrefu serikalini. Huyu alipokuja tulipomuelezea alijiridhisha, na yeye huyu huyu ndiye aliyenifanya kwamba usiende kuzungumza mambo kwa sababu yanaweza kumfukuzisha mtu kazi, sio kesi ndogo. Na jana wamenifuata ili tuyaongee tuyamalize. Muulize alinifuataje kama na alinifuataje jana ili tuje tuongee tuyamalize kwenye ofisi ya mwenyekiti.
Ninyi kwa nini mlitaka asiongee na kwa nini mmeanza kumtafuta baada ya kusikia ziara inakuja?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, kama ambavyo nilivyotangulia awali, taarifa tumezipata katika ofisi ya mkurugenzi siku ya tarehe 5. Ni siku 5 kutoka leo tunapozungumza. Kwa hiyo muda ulikuwa mdogo, sio kwa sababu ya ujio wake.
Mama alilalamika lini? Baba alilalamika lini?
Mimi
Tarehe 28 mwezi wa 10 ndio nimepeleka taarifa hizi kwa daktari mkuu hapa.
Kamanda wa baba, tunakushukuru sana na pole kwa taarifa hiyo inayosikitisha. Kamanda wa TAKUKURU na RSO, hebu mtajikokas mshirikishe na tume yao ya kitaaluma. Hebu tufanyeni uchunguzi wa ndani, ili ni jambo sensitive wa kina tupate huo undani. Anzeni na nesi yule, anawezaje kufanya makosa kwenye jambo sensitive kama hili? Ndio. Na tuna uhakika gani yule mama mwingine ambaye ana mapacha hajapewa mtoto mwingine, kama wanaweza wakafanya makosa kizembe tu hivi? Fanyeni uchunguzi, hata kama vitu vitahusisha na MRI na DNA, fanyeni vyote ili haki ya baba iweze na mama pale iweze kujulikana. Tunaomba baba uendelee kuwa mtulivu, tumeshakabidhi vyombo vyetu vifanye uchunguzi ili tusionee mtu, tuchukue hatua inayostahili. Na mkuu wa mkoa na mkuu wa wilaya wataendelea kulifuatilia kwa karibu. Pole sana baba.